Months without receiving even a single cent. I can say that is so inhumane, that is ridiculous, and that is not acceptable. And we are not going to back down. We are going to demand our money and we will fight for our money till we get our money.
Hujambo na karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na upinzani katika uongozi wake kama rais hapa nchini Kenya. Wananchi wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo ambayo yanaendelea kumuumiza mwananchi wa kawaida. Siku ya leo mtazamaji wangu, wahudumu wa afya wamelazimika waingie kwenye maandamano ili kudai haki baada ya kutopokea mshahara zaidi ya miezi 6, ili hali wamekuwa wakifanyia serikali kazi. Wameona ya kwamba sasa kama mbaya wacha iwe mbaya, ni lazima tupewe haki yetu sisi kama Wakenya. Hatutoendelea kufanyia serikali kazi ya bure, ili hali kila uchao wananchi wanaendelea kutozwa ushuru, wanaendelea kutoa tax, ndiposa hii tax iweze kuwalipa hawa wafanyikazi wa serikali. Tayari hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, madaktari wametishia na tayari wameitisha mgomo tarehe 23 mwezi wa 12 ili walalamikie yale mambo ambayo serikali imekataa kuwafanyia. Wanafanya kazi ngumu zaidi, wanafanya extra hours, lakini malipo unapata ni kidogo. Na kwa hivyo William Samoei Ruto asipozuia huu mgomo wa madaktari ambao utakuwa unafanyika tarehe 23, inamaanisha kwamba hakutakuwa na huduma za matibabu hiyo siku ambapo madaktari watakuwa wanafanya mgomo hapa nchini Kenya. Kule Bungoma siku ya leo, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuelezea, wauguzi wa afya wameingia kwenye maandamano na mpaka sasa hivi wanaendeleza maandamano yao ya wakidai haki, wanataka walipwe pesa zao. Unajua kuna mtindo ambao umekuwa ukiendelea ndani ya serikali, wakiona wananchi wanaandamana ama wafanyikazi wa serikali wakiandamana, wanaanza kuwatishia kwamba watawafuta kazi wasipoendelea na kazi yao, lakini hilo jambo limepitwa na wakati sasa hivi. Wananchi wameamua kama mbaya mbaya, wapewe haki yao. Hawawezi kuendelea kufanya kazi ya bure zaidi ya miezi 6, ilhali wamekuwa wakilipa matumizi yao ya kila siku. Wamekuwa wakilipa nyumba, wamekuwa wakinunua chakula, wamekuwa wakilipa school fees. Wengine bado wanaendeleza masomo yao wangali kazini, alafu unaona bado serikali haitaki kuwalipa mshahara kwa wakati ambao unafaa. Wanacheleweshewa mishahara kwa zaidi ya miezi 6. Hata wamekuwa wavumilivu sana, mtazamaji wangu. Kuna wengine tu wakicheleweshwa mshahara mwezi mmoja, unaona wameingia kwenye maandamano kudai haki yao. Kabla sijaendelea mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujionea vile ambavyo maandamano yanaendelea kule Bungoma siku ya leo, ambapo wauguzi wa afya wanaendeleza maandamano wakidai mshahara wao haraka iwezekanavyo. Hebu angalia, lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
No service. No pay. No service. No pay. No service. No money. No service. No money. No service. No money. No service. No pay. No service. No service.
This time round, we don't need words. If you are going to pay us on whatever terms that you are going to pay us, pay us, and if you are not going to settle it right now, do it in written so that we can come back and ask you where the remaining money. We don't need any word of mouth. We need our salaries. We are ready to go. If it's going, we are ready to go. Yes. We are ready to go, but we are not going to leave our money behind. Yes. Nobody is going to leave the money behind.
For 6 months without receiving even a single cent. I can say that is so inhumane, that is ridiculous, and that is not acceptable. And we are not going to back down. We are going to demand our money and we will fight for our money till we get our money.
I'm Vivian, a nurse from BCRH. Sisi tuko wengi hapa tukiwa kada mingi, cleaners, nurses, clinicians and a lot of other people wenye tuna work BCRH, that is Bungoma County Referral Hospital.
Tumekuwa hapa this year July, June, tukakuja na the same issue of salaries, delayed salaries for more than 6 months, which was settled and we were told that it will never occur again. Another issue was about the contracts, that they said that everyone that is in a hospital contract will be confirmed. They did a shortlisting, an advertisement of a job advertisement, where they did it as an external advertisement. Shortlisted people, leaving a lot of people who are in the contract with papers outside, with reason known best to them. Again, from that time we are paid in June, up to this time, nobody has been paid. Be it the shortlisted people and who has already done the interviews, and those who has not been shortlisted. The game has been the same. We were told that we cannot be paid again because we don't have personal numbers. Our issue here is, when are these personal numbers are going to be out?
My name is Justus Akuku, and I'm a clinical nutritionist at Bungoma County Referral Hospital. Ever since it has now been already 2 years, 2 years have elapsed. Back in June, we had same problem. A lot of us are now suffering. A lot of us don't have money. Imagine going for 6 months without even a shilling, and you are working.
There's been a mother has been asking, can you come from home and deliver from Bungoma County Referral Hospital? The answer is yes. Mama mjamzito kama unataka kujifungua, kutoka nyumbani directly ni kuja hapa na upate huduma andasha. Si lazima upitie kwa level 2 and 3 hospitals. Jambo la pili, kama wewe ni mgonjwa mahututi na require admission, si lazima uende kwa level 2 and level 3 facilities. Kwa mfano, mtu amepata ajali, amegongwa na pikipiki, anatoka anaweza kuja aende kwa apewe huduma ya udura hapa, aende kwa kitanda na shai.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hayo ndio malalamishi ya wahudumu wa afya kutoka kule Bungoma County, ambako wamevumilia ya kutosha vile ambavyo hawajakuwa wakilipwa mshahara kwa zaidi ya miezi 6. Sasa wanataka serikali iweze kuchukua hatua ya haraka, na unaona tayari wako kwenye maandamano. Wamekaa chini wakaona ya kwamba wataendelea kunyanyaswa mpaka lini, acha waingie kwenye maandamano ili kumshinikiza William Samoei Ruto hakikisha kwamba wanaendelea kupokea mishahara yao. Wananchi sasa hivi, mtazamaji wangu, wamechoka na huu utawala wa William Samoei Ruto. Sio hao wahudumu wa afya peke yake, mtazamaji wangu, ambao wamekuwa wakifanya maandamano. Huu mwaka tumeshuhudia maandamano makubwa ya walimu, tumeshuhudia maandamano ya vijana wa Gen Z, tumeshuhudia maandamano ya madaktari, tumeshuhudia maandamano ya wafanyikazi wa JKIA, tumeshuhudia maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hivyo, kwa jumla, mtazamaji wangu, kila Mkenya huu mwaka amekuwa na malalamishi kuhusiana na huu utawala wa William Samoei Ruto, na bado wananchi wanaona kwamba hakuna hatua yoyote ambayo William Samoei Ruto ameifanya pamoja na hawa viongozi wake. Badala yake imekuwa ni kutenga, kupanga, tutafanya na uongo kila saa na ahadi ambazo haziwezi kutimizika. Wananchi wanajua kabisa William Samoei Ruto amekuwa akiwadanganya, amekuwa akiwaadaa. Hakuna jambo lolote ambalo aliwapromise wananchi ameweza kulitimiza, na bado anaendelea kuwaahidi wananchi mambo mengine, ili hali kuna zile ahadi za kuanzia mwaka wa 2022 bado hazijaweza kutiliwa maanane na William Samoei Ruto hajazitimiza. Kwa hivyo mtazamaji, William Samoei Ruto ifikapo mwaka wa 2027 kama hatoiongoza nchi ya Kenya vile ambavyo wananchi wanatarajia, hakuna vile ambavyo wananchi watampigia kura tena. Tayari hii miaka miwili ambayo ameitawala nchi ya Kenya, wananchi wanahisi ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea mahali pabaya kabla ya mwaka wa 2027 chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Wengi wa wananchi wanaona ya kwamba gharama ya maisha inazidi kupanda, ushuru unazidi kupanda, hakuna kazi hapa nchini Kenya, na bado wale investor ambao wako hapa nchini Kenya wanaendelea kufurushwa. Wengine wanafunga kampuni zao na wanaenda kufungua kampuni zao katika nchi zingine kwa sababu Hapa nchini Kenya wanatozwa ushuru mwingi zaidi. Na unaona kila uchao William Samoei Ruto anasema kwamba ataendelea kutafutia vijana kazi kule ughaibuni. Badala alete hao investor akae vizuri na investor wafungue kampuni, vijana wapate kazi, yeye anang'ang'ana kuambia Wakenya eti watapata kazi nchi zingine kama kule Qatar, Saudi Arabia, kule America, Germany. Lakini hapa nchini Kenya uchumi unaendelea kuzorota. Wakati William Samoei Ruto anawafurusha hawa investor, hakuna vile ambavyo uchumi wa Kenya utaendelea. Sisi tunaenda kuajiriwa katika nchi zingine, tunaendelea kujenga uchumi wa hizo nchi zingine, ili hali uchumi wetu hapa nchini Kenya unaendelea kuzorota. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.